Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Like the video, share the video, subscribe the channel. Let's reach the target tafadhali. Niliwaambia mambo ya dating ni umalaya. Niliwaambia mambo ya come and stay ni umalaya. Niliwaambia mambo ya mpango wa kando ni umalaya. Ni umalaya. Kitu muhimu binadamu yoyote ambao uko serious na maisha, oa. Na kuoa kuna taratibu ya kufuata au kuna sheria za kufuata. Sawa. Hizo umetaja ya kwanza, hizo si kuoa. Hizo ni uchafu. So hawa si watu wameoana wako na certificate ya ndoa. Hawa ni watu come and stay. Hawa ni watu come and stay. Hawa ni watu wana date. Zote wamemix pamoja. Wanaishi pamoja na bado wanadatiana mpaka wamezaa. Unanipata? Zinaa, wanafanya zinaa. Wanafanya uchafu. Hawa si watu wameoana. Hawa si watu wako na certificate ya ndoa. Hata kuna kesi yao pale inapelekwa. Kwa sababu hata ukiangalia wako na utoto, wako na ujinga. Kwa sababu kama ni kitu alikuwa ameoana, hii maneno ikienda kwa wazazi. Siona umekuja Director J hapa, anawatuma kwa polisi, after kwa polisi wanatuma amstaki kwa court. Anamstaki kwa court kwa sababu gani? Anamstaki kwa sababu amekataa simu yake asifanyiwe sanitasi. Anamstaki kwa court kwa sababu alikuwa anatuma pesa na huyu anasema hatumi pesa. Anamstaki kwa court kwa sababu anamuongelesha vibaya. Anaenda kumstaki kwa court kivipi? Endeleeni kudate. Endeleeni come and stay, kuja tuishi. Endeleeni na kukaa na mpango wa kando. Alafu nataka ufuate sheria. Wewe mwenyewe wakati ulikuwa unafanya hizi vitu umefuata sheria gani? Kuna sheria gani ya dating? Au kuna sheria gani ya come and stay, kuja tuishi? Au kuna sheria gani ya mpango wa kando? Sio ni agreement ya yenyu between two of you. You and her and shetani katikati. So unapeleka hiyo sheria wapi? Na utapata wapi? Kitu unaenda kustaki mtu kama ni bibi yako, uko na marriage certificate. Kwa Kristo anatakana marriage certificate, anatakana picha, anatakana evidence, witness au kama ni kitu umeoa, ungekuwa naenda kumstaki naeleweka, uko na document ya kumstaki. Sasa hii unaenda kumstaki na document ya bank statement, nini, M-Pesa statement ulikuwa unatuma pesa. Unataka pesa zako irudishwe au unataka aje? Au unaenda kumstaki kwa hii video ulikuja kwa Director J akufanyie bibi yako sana simu yake akakataa. Au unaenda kumstaki bibi yako amekataa kukusikiza, amekataa kukurespect. Au unaenda kustaki aje? Unajua sikuelewi kabisa kijana wa Tanzania. Ni kama umechanganyikiwa. Hapa hakuna kesi inaenda. Hapa ni utoto uko nalo nyinyi wote. Kwa sababu hii kuja tuishi. Kuja tuishi haina sheria yote. Hata ukisema umekaa na mtu mwezi 6 bila sheria, nasema umekaa na mtu mwezi 6, huyo ni bibi yako. Kisheria Kenya inasema hivyo, hatukatai. Ukikaa na mtu mwezi 6, huyo ni bibi yako. Je, ni bibi yako? Kwa sababu umekaa naye muda long, si ndio? Uko na certificate ya kuonyesha ni bibi yako? Hauna certificate. Kitu uko nayo ni umekaa naye muda yote. So wewe wakati ulienda, kwani hukuenda na bibi yako? So hizi ndio mambo ndio nakwambia watu wa dating. Hizi ndio shida wanakutana nayo. Shida ya utoto. Ambao vitu kama hizi wazazi hawezi itwa ndani. Kwa sababu gani? Wazazi wajui kama watu naishi pamoja. Wazazi wajui kama wako na watoto. Eh? Au saa nyingine unajua wako na watoto. Na wajui chochote wanaweza fanya. So vitu kama hizi ndio society sasa wako nayo. Vitu kama hizi ndio madada zetu wanakimbilia. Vitu kama hizi ndio mabrother zetu wanakimbilia. Shortcut ya marriage. Dating ni shortcut ya marriage.
Kama stay kuja tuishi ni shortcut ya marriage, mpango wa kando ni shortcut ya marriage. Wataki kufuata mwendo bila inatakikana. Watu siku hizi wanataka shortcut. Hata pesa unatafuta na shortcut. Kila kitu unatafuta shortcut. Na hasara yake ndio hizi. Na kama huyu ndio wife material umeona ndugu yangu, wasia nakupea hapa kwa sababu hauna marriage hapa. Hapo uko dating. Hata wasting time kuenda kwa koti, wasting time kuenda kumshtaki. Boss, uko na future life, bado you are too young. Move on na maisha yako. Wachie nayo. Sahau hao watoto kwa sababu gani? Watoto toka kwa Mwenyezi Mungu si wako. Mwenyezi Mungu atakupea ile wako. Wewe tafuta maisha ingine, sahau hao watoto. Kwa sababu hiyo hakuna pale unaenda. Vile hao wanaongea kama radio, wanaongea kama mtu amemeza betri. Wanaongea kama sijui wanyamazi. Vitu kama hizi usikae hapo kusikiza ndugu yangu. Uko na life ya kuendelea. Unang'ang'ana na kitu pale nyuma na unaenda. Sasa huu unakaa naye kwa nyumba kaje? Mtu amesha kumadharau. Anatoka kwa nyumba, anavaa miniskirt, anaenda kujiuza, anarudi, anasema pesa mnamtoshea itoshi. Hapo usikae, like the video.